Kwanza, kila umiliki wa baraka fulani utatokana na kushinda vita dhidi ya wanufaika wa hiyo baraka kwenye maisha yako. Kila umiliki wa baraka fulani utadhihirika baada ya kushinda vita dhidi ya wanufaika wa hiyo baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka ile 33 mstari wa kwanza na wa pili inazungumza kwa habari ya Mungu na kuwarithisha baraka wana wa Israeli. Pamoja na ugumu wa mioyo yao, akasema nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, lakini nitawapa malaika. Hakuacha waende wenyewe, nitawapa malaika kwa sababu watawasaidia kuwaondoa Myebusi, Mwamori na nani, yale mataifa ambayo yalikuwa yamekaa sehemu zile za baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja tu ya maandiko mengi sana ambayo yanadhihirisha kibiblia kabisa kwamba hakuna baraka ambayo utairithi pasipo kupigana vita kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe mfano rahisi. Mungu ameweka mzigo ndani yako na ukaamua kuchukua hatua kwamba mimi nafungua biashara pale Temeke. Bwana Yesu asifiwe. Unavyofungua biashara yako labda ya kuuza chakula, wale wateja ambao wanakuja mahali pale, uwe na hakika hawakuanza kula siku ile ambayo umefungua biashara. Kuna mahali ambako walikuwa wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakavyoanzisha ile biashara yako, kuna mahali patapungua wateja, alafu watakuja kwako. Na kila mtu ana miungu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe na hakika katika ulimwengu wa kiroho panaanza kuwa na mvutano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenye nguvu ndiyo atakayeshinda. Na ndivyo ilivyo katika maeneo yote ya maisha. Chochote kile ambacho utaanza, Mungu atakupa kukianza. Uwe na hakika kuna watu ambao walikuwa wanafanya hicho kitu katika mazingira hayo yanayokuzunguka. Kuna namna moja watu watatoka huko watakuja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila umiliki wa baraka yoyote utatokana na kushinda vita dhidi ya wanufaika wa hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo natamani ulijue. Maana wako watu ambao wanajiuliza, kwa nini mimi vita vyangu na mizimu, vita vyangu na wachawi vinakuwa viishi, na kwa kila siku nahangaika kwenye aina hii ya maisha. Kwa nini vita vyangu vinakuwa haviishi? Kwa nini kila nikitaka kukua, kila nikitaka kufikia hatua fulani kubwa, basi kunakuwa kama kuna mivutano mingi ya mimi kuweza kufika pale? Bwana Yesu asifiwe. Moja ya jibu ambalo naweza nikakupa katika Bwana ni kwamba kila umiliki wa baraka fulani utahusisha vita kwa sababu dhidi ya wanufaika ambao walikuwa wananufaika na hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mtume Paulo akaweka wazi kuhusiana na vita, akasema kushindana kwetu, maana kuna hali ya kushindana ambayo ipo. Hatushindani na muamini mwenzio, inayoshindana ni miungu ambayo iko nyuma ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wala usije ukamtizama mwenzio kama mshindani wako. Ni moja ya namna ambayo shetani anatuingiza kwenye mivutano, kwenye mashindano wanadamu watakatifu ambayo haipo. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Hiyo mifumo ndio inayofanya vita na mwanadamu. Kwa hiyo popote unapotaka kurithi baraka fulani, Mungu amekutamkia mambo mazuri ambayo unamfuata Mungu ili aweze kudhihirika. Uwe na hakika hiyo mifumo itatengeneza watu na itatafuta watu kwa ajili ya kupingana na wewe. Kwa hiyo kila umiliki utahusisha kupigana vita na kushinda dhidi ya mifumo iliyokuwa inanufaika na hiyo baraka.